Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia leo, niko na Prince Dully Sykes ambaye kwa namna moja ama nyingine alihojiwa hivi karibuni akazungumza kuhusu baadhi ya wasanii wa kongwe ambao walikuwa na role nao back in them days. Pale MJ Records alimtaja Fid Q na kuna kauli ambayo alizungumza kuhusu Fid Q ambayo kwa namna moja ama nyingine haikumpendeza rapper Fid Q. Aliandika makala fulani Fid Q on Instagram kama kuonyesha kwamba hajafurahishwa na kauli ambayo alizungumza Dully Sykes kwenye interview hiyo, na sisi tulikutana na Prince Dully Sykes kupitia eNewz ya EastAfricaTV na kumuuliza kama anaweza akatoa maelezo marefu zaidi juu ya kauli ambayo ameizungumza kuhusu Fid Q. Alisema haya.
And I say smooth, ila nganganga haikatiki kwa gesi wala kwa panga. Same boots wavanga anatulizwa kwa chest kisha nalambwa. Say smooth, ila nganganga.
Hata mimi mwenyewe binafsi nilitumwa soda, sio yeye tu peke yake. Pale vijana wengi tumetumwa. Na kama atakuwa labda naona nimekosea, naomba unisamehe bwana Fid Q, naomba unisamehe kama utaona nimesema lolote baya kuhusiana na wewe, labda kutumwa soda ukiwa kama kijana mdogo, Master J labda amekutuma bahati mbaya, naomba unisamehe. Na mimi labda niseme mimi nimetumwa sana soda pale.
Na yeye ulimuona akitumwa?
Kwa kipindi kile mimi nilikuwa naonana naye Fid Q. Nilikuwa namuona, lakini labda naweza kusema ametumwa soda kutokana na vile kuleta mfano kwamba tulikuwa wadogo tuko pale. Lakini sikuwahi kumuona kumshuhudia anatumwa soda, no. Ila naweza kusema kwamba alitumwa soda pale kwa kusema kwamba yeye alikwenda pale akiwa kijana mdogo kama mimi tu. Sababu sisi tulianza mziki tukiwa bado wadogo wadogo, ehe. Kwa kipindi kile amekuja da hapa na yuko pale na alikuwa na msanii mzuri, si kama kuwa msanii mzuri, alikuwa msanii mzuri lakini alikuwa pale pia. Si kama alifika tu moja kwa moja akaingia studio akawa Fid Q, no.
Sasa in case, kwa sababu umeniambia hujaona hiyo Instagram yake, mimi nimeiona, nimeisoma leo, kaposti kalalamika sana. Kama unaweza ingia Instagram ya Fid Q hapo, hebu ingia afu muonyeshe. Unamwambia nini sasa baada ya mlolongo? Kaandika vitu virefu sana kwamba mengine alifanya, alienda kutoa kopi, lakini hiyo kutumwa Sudan, yani huenda kama kamind kile ulichokiongea wewe.
Basi kama amemind naomba nisamehe.
Nikiongelea issue za beef sasa hivi zinaonekana kama ni issue ambazo zinasaidia kusupport sana mziki ambao unawika sasa hivi. Lakini Dully, nimekutana na wewe cha kwanza ukaniambia sitaki kuzungumzia mtu.
Mi mambo ya beef beef sipendi, na ndio maana hata bwana Fid Q namuomba msamaha, nisamehe kama amemind kile nilichokiongea.
Lakini watu wanahisi kama beef ndo njia pekee na skendo skendo kiki ambazo zinawapushi wasanii. We huoni kwamba hutamani kutumia hii njia ili uweze na wewe labda kurudi kwenye kile kilele ambacho Dully alikuwa enzi zile tofauti na sasa?
Hivi tu inanitosha, sitaki kuingia kwenye beef ili niwe juu, kwa sababu wote sisi tunaishi kwa historia. Mengi leo ameondoka, lakini ameacha historia nzuri sana katika jamii. Mengi angekuwa na beef na watu, angekufa, angeacha historia mbaya. Kwa hiyo mimi sihitaji beef na mtu, nahitaji peace na kila mtu, ni kwa sababu kujijengea tu historia yangu baadaye. Kwa hiyo watu wote sisi tupo duniani tunaishi kwa ajili ya historia, kama anavyosema Mheshimiwa Mwinyi. Tunaishi kwa kujenga historia nzuri. Japo wengine wanajenga historia mbaya, lakini mimi naomba nijenge historia nzuri. Yeah.
Kufanya ule upendo mlikuwa nao zamani kwamba mtu anaachia kitu chake, lakini wasanii hata kama hahusiki anamuita tu ili mradi apendezeshe video yake. Utawaambia nini vijana wa sasa hivi ambao hata kutoa tu, yani hataki tu hata ujue director aliyefanya naye kazi?
Generation imebadilika. Siwezi kuwatengenezea generation yetu wakati wao na generation yao. Kwa hiyo wao waache waishi vile wanavyotaka wao kuishi.
Unahisi ni njia sahihi?
Ni njia sahihi, unaona?
Lakini upendo umepungua kwa wasanii wetu.
Kwani msanii gani mwenye upendo? Hamna mtu mwenye upendo. Wasanii sisi tunachekeana tu, lakini
Zamani video zenu nyingi mimi nilikuwa nashangaa video ya Mwana FA yuko huyu yuko huyu yuko huyu, mpaka nilikuwa najiuliza
zamani tulikuwa tunaishi hivyo, lakini pia
kulikuwa hamna upendo?
uliza sasa wale kama bado wana upendo, wao walikuwa tunafanya hivyo zamani, tunaitana namna gani? Sasa hivi kila mtu anafanya maisha yake. Kila mtu anafanya maisha yake.
Ule upendo ambao mlikuwa nao zamani sasa hivi umepotea.
Ila sisi wazee bado tuna upendo. Mimi napendana na Mwana FA, Mwana FA anapendana na Fid Q, Fid Q anapendana na AY, AY anapendana na Professor J. Yani ndio iko tunapendana. Juma Nature, nani nani, washikaji wote tuko pamoja.
Mmeshindwaje kusambaza huu upendo kwa wadogo ambao wanakuwa?
Dai bwana, sisi wenyewe tuna watoto sasa hivi. Inabidi ngoja tupeleke upendo kwanza kwa watoto wetu ambao tumewazaa, alafu baadaye Tutaenda huko. Sababu sio watoto wetu pia wanahitaji sisi kusikia kutoka kwetu.
Lakini pia Prince Dully Sykes alizungumza kitu kingine kuhusiana na Misifa Camp. Kama unakumbuka Misifa Camp way back in the day, alikuwa ni Prince Dully Sykes, washikaji zake kibao, alikuwa na bodyguard wake Arafati Ngumi Jiwe, umeona bana, washikaji kibao ambao wao walikuwa na role na Prince Dully Sykes. Na basically characteristics za Misifa Camp ni kwamba kwanza walikuwa wanavaa sana, afu walikuwa wanajikubali kinoma, na kila mahali wakiingia Misifa Camp mlikuwa mnajua Misifa Camp wapo. Well, Prince Dully Sykes anasema alianzisha hiyo huo mchongo wa Misifa Camp zamani akiwa na njia tu ya kusaidia kukua karibu na wana au washikaji zake, ila this time ameona kuwa na lebo ni kitu kizuri sana, so ataendelea kuwa na Dhahabu Records. Je, anairudisha Misifa Camp?
Zamani sisi tuliweza kuhit bila kompyuta. I mean sorry, tuliweza kuhit bila social network. Labda niseme vile Facebook, Instagram, Twitter na zingine zote. Lakini wenzetu wamekuja sasa hivi wameleta umoja wao ukiwa na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi wao kujitangaza kuliko sisi. Japo na sisi kipindi hicho tulikuwa wakubwa sana, japo hakukuwa na hivi vitu vyote. Lakini tungepata hivi vitu vyote, nafikiri tungekuwa kubwa zaidi.
Unadhani huenda Misifas Camp ingekuwa ni moja kati ya lebo kubwa ya Bongo?
Kabisa, kabisa kwa sasa hivi, kwa sababu hata mimi pia nimepata akili baada ya kupata changamoto kutoka kwa vijana wapya. Wakina Mr. Blue, Alikiba, na ni wale vijana ambao walikuja wakaleta changamoto, mimi ndo nilipopata akili nilivyozinduka.
Kipindi unaanzisha Misifas Camp hukutegemea kwamba ni kitu ambacho labda baadaye kinaweza kuwa na faida. Wewe ulichukua tu kama camp ya vijana au ulikuwa unajua maana ya lebo?
Nilikuwa mdogo hata hivyo. Nilikuwa na miaka 23, 22, 24 hapo, bado mdogo. Sasa hivi nakaribia 40 bwana.
Ulikuwa una maana ya kwamba hii ni lebo au ulikusanya tu vijana?
Nilikuwa nachukua siku sana, mimi napenda watu. Kiukweli mimi napenda tu kuwa na karibu na watoto, vijana, washikaji. Napenda watu. Kwa hiyo ile ilinisaidia pia kutengeneza camp ya kuwa pamoja nao, kuungana nao. Kwa hiyo
Lakini hukutaka kupata faida kama lebo.
sikufikiria mambo ya biashara. Sikuwahi kufikiria kitu cha biashara, lakini leo hii kama ingekuwa ni kipindi hicho, kwa sababu kuna changamoto nyingi tumeletewa, vijana wamekuja na akili
Kwa hiyo unahisi hii Misifas Camp ingekuwepo leo huenda ingecompete na lebo ambazo ziko kwa sasa.
kabisa kabisa, lakini inabidi pia niifungue, kwa sababu naifungua lazima pia nipate nguvu kutoka kwa wadogo zangu.
Kwa hiyo itarudi.
Itarudi lakini kwa nguvu ya wadogo zangu.
Romantic, semi fantastic. Nippity papa, nippity papa, Mr. Ro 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 ro.